Alafu wamegawana fito. Mtu mmoja amekimbia na fito zake, mwingine amebaki na zake. Pale hakuna Chadema, kuna nusu Chadema. Nusu imekimbia, nusu imebaki. Tumemaliza sisi kazi. Tunawangoja wale watani zetu wa jadi. Na mimi nawaambia kwa hali ilivyo na kwa ugomvi ulioko kwenye chama chao, Ikulu wataiona kwenye runinga. Mpaka hivi ninavyosimama hapa Lamadi, hapajachaguliwa, hapajapatikana chama mbadala, hakuna. Hawa mbadala waliokuwa wanatukanana pale Dar es Salaam, alafu wamegawana fito. Mtu mmoja amekimbia na fito zake, mwingine amebaki na zake. Pale hakuna Chadema, kuna nusu Chadema. Nusu imekimbia, nusu imebaki. Sasa sisi chama kikubwa kuliko vyote Afrika tunaweza kushindana na nusu Chadema? Tunawaambia na waje basi, na sisi tuko tayari, na ushindi ni lazima. Sisi mtaji wetu watu. Ukitunyang'anya watu unatunyang'anya mtaji. Na wafanyabiashara wanajua ukipoteza mtaji umepoteza biashara, au sio? Sisi biashara yetu ni kushika dola, na dola hatuishiki kwa bunduki, tunaishika kwa kura. Na kura zinapigwa na wana CCM na wasio wana CCM. Kwa hiyo tunataka chama ambacho kinashughulika na matatizo ya watu. Tunataka chama kinachoshughulika na mambo ya watu. Tunataka chama kinazungumza wavuvi wana matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wakulima ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya machinga ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wavuvi ni matatizo gani. Na tuiambie serikali iondoe matatizo yanayohusiana na makundi hayo. Na tunaanza kuanzia sasa katika mikoa inayolima pamba. Tunajua tatizo letu la uzalishaji mdogo linatokana na tabia mbaya ya nchi kwa sasa. Mvua hazina uhakika. Tunataka kuanzisha vituo vya matrekta ili mkulima awe anaweza kulipa sehemu ndogo ya malipo na nusu yake mkopo, alime kabla mvua hazijafanya nini, hazinyanyesha, alafu apande wakati mvua zinaanza. Na matrekta yameanza kuja. Tumeanzia Simiyu, tutakwenda Mwanza, tutakwenda mikoa yote inayolima nini, pamba. Tunarudisha utaratibu uliokuwepo, kwa sababu wakati wa Victoria Federation eneo hili lilikuwa na matrekta yalikuwa yanalima hapa afu yanaenda Karatu. Ni uongo? Sasa tunataka watu wa huku waanze kulima kwa matrekta. Jembe la mkono liwe la kupalilia, sio la kulimia. Tunashughulika na matatizo ya watu. Tunashughulika na matatizo ya watu kwa sababu ajenda yetu kuu ni maisha bora kwa watu. Tunajenga shule kwa sababu tunajua elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini matatizo yanazaliwa na maendeleo. Sasa hivi tumefundisha sana watu. Tulipojitawala tulikuwa watoto wetu walikuwa wanasoma darasa la kwanza mpaka la nne. Walituachia wakoloni watu 400,000 tu shuleni. Leo tuna mamilioni ya watoto wanasoma. Wanasoma shule za msingi, wanasoma sekondari, wanasoma vyuo vikuu, lakini tunapata changamoto ya ajira kwa vijana. Na tunayo, imezaliwa kwa sababu ya maendeleo ya elimu. Kabla ya hapo haikuwepo. Lakini hatuwezi kuogopa changamoto. Kazi yetu ni kutafuta jibu la changamoto. Leo tena kwa miaka 4 iliyopita, wacha yale ya nyuma, tumejenga zahanati hata hapa wilaya ya Busega, zahanati za kutosha, na bado kazi inafanya nini? Inaendelea.
Tumejenga vituo vya afya hapa Busega na mkoa mzima wa Simiyu, na kazi inafanya nini? Inaendelea. Sasa wanaotuuliza mnafanya kazi gani, hayo ndio majibu yao. Ndiyo. Lakini kwa uongozi wa chama na wanachama wa CCM, nataka kuambia hiki chama kiliundwa kwa sababu ya kuwakomboa watu ambao walikuwa hawana uwezo, hawajiwezi, wakipata matatizo hawezi kuweka wakili. CCM ndio wakili wao. Kwa hiyo tunataka chama hiki kiwe tumaini la watu wote, tuwe tumaini la makundi yote. Tunataka liwe tumaini kwa vijana wa Tanzania na wa Simiyu. Tunataka liwe tumaini kwa wanawake wa Simiyu. Tunataka liwe tumaini kwa wafanyabiashara wa Simiyu. Tunataka liwe tumaini kwa machinga na mamarishe wa Simiyu. Hiki ni chama chao, na sisi kuanzia sasa, na najua tulikuwa tunafanya, lakini tunataka kutumia muda zaidi katika kuzungumza mambo yanayohusu watu. Tunaelewana? Hapana kukaa kikao na kuuliza Shamsa alilala wapi. Hiyo sio tatizo la CCM. Alala anakolala. Sisi tunataka kujua makundi ya watu hapa yana matatizo gani, na vikao vyetu vizungumze matatizo ya watu na vitafute kero za wananchi. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe daraja kati ya watu na serikali, ndiyo, ili chama chetu kijue matatizo ya watu, kinaweza kuyamaliza yale yanayowezekana, yale yanayohitaji dola kimwagize kama mkuu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa CCM kwamba lazima umalize matatizo hayo. Kama ni ya wilaya, tunamwagiza mkuu wa wilaya kutoka kamati ya siasa ya wapi ya wilaya kamalize matatizo. Sisi ni mawakala wa watu kuhakikisha kwamba dhuluma hailelewi katika eneo hili. Chama chetu tulipokianzisha miaka 48 iliyopita, mimi nilikuwa mjumbe katika mkutano ulioanzisha TANU. Tulikubaliana kwamba tunataka kuunda chama chenye nguvu kwa muundo na fikra, ili kiwakomboe watu ambao wanahitaji ukombozi, watu ambao hawawezi kuajiri wakili, chama hiki kiwe wakili wao. Hiyo ndiyo kazi tunayotaka kufanya. Ndivyo tunataka vikao vyetu vya chama katika ngazi ya shina, katika ngazi ya tawi, katika kata, katika wilaya, katika mkoa na halmashauri kuu ya taifa ambayo mimi ni makamu mwenyekiti. Wote tuzungumze, na hatuzuiwi kuzungumza mambo yaliyo na maslahi ya nani? Ya watu. Sisi mtaji wetu watu. Ukitunyang'anya watu unatunyang'anya mtaji. Na wafanyabiashara wanajua ukipoteza mtaji umepoteza biashara, au sio?